Siku ya jana Romy Jons na mwanamke wake K Jones walikuwa wanasherehekea anniversary yao ya kuwa pamoja miaka 11, ambayo miaka 8 ni ya ndoa na miaka 3 ya kuwa pamoja. Kwa hivyo jumla ni miaka 11. Unaona bwana, miaka 8 ya ndoa, miaka 3 ya kuwa pamoja, nadhani uchumba uchumba, kufahamiana na nini na vitu kama hivyo. Haya, miaka 3 ya ndoa, miaka 8, miaka 11 jumla, au sio? K Jones, mke halali kabisa wa Romy Jons, akaja akaandika tu kwamba two souls one journey. 8 years happy anniversary to us Mr. and Mrs. Romeo. Miaka 11 strong together. Kwa hiyo emoji ya love na emoji ya love tena. Romy Jons akaja akacomment hapa na kusema happy anniversary to us Mr. and Mrs. Romeo, more years to come. I love you so much. Romy Jons akaja akasema, K Jones akaja akasema I love you so much mume wangu. Mama Dangote akaja akasema Mungu azidi kuwalinda mzeke, kwamba mzeke Mungu azidi kuwalinda mzeke nyote wawili na ndoa yenye izidi kuwa na nuru ya milele, wanangu. Romy Jons na K Jones nawapenda zaidi ya sana. K Jones akaja akasema mama yetu ubarikiwe sana, shukurani sana na Mungu wetu apokee dua yako juu yetu wanao, amin. Sasa kuna shabiki hapa mmoja akaja akazungumza kuhusiana na issue ya watoto. Tunafahamu Romy Jons na mwanamke wake hawajabahatika kupata watoto, japo ndo hivyo K Jones yeye ana mtoto lakini na yule mtoto sio wa Romy Jons, maana yake waliingia kwenye mahusiano tayari K Jones alikuwa na mtoto, lakini sasa kwenye mahusiano yao K Jones na Romy Jons wao hawajabahatika kupata mtoto. Sasa kuna huyu anajiita Aisha Suleiman akaja akasema miaka 8 ya ndoa bila mtoto, miaka 8 ya ndoa bila mtoto. Huyu akaja akasema Aisha, mwanamke anaye kimbembe ni baba. Kwamba bwana K Jones yeye mtoto anaye, kimbembe ni baba, ambaye ni Romy Jons. Sasa Aisha, Mungu ndo anayetoa mtoto. Aisha, muwe mnachagua maneno ya kuongea. Mwingine anasema Aisha, kuzaa ni majaliwa ya Allah. Mwingine anasema Aisha, bado tu mpaka leo una ujasiri wa kumwambia mtu maneno kama hayo. Mungu akusaidie mwanamke mwenzetu uliyekuwa na kila kitu. Sasa K Jones akaja hapa akumjibu Aisha moja kwa moja, bali K Jones alikuwa anaungana na hawa ambao watu wanaomjibu Aisha badala yake, ambako aliungana na huyu aliyesema kwamba Aisha, mpaka leo bado una ujasiri wa kumwambia mtu maneno kama hayo. Mungu akusaidie mwanamke mwenzetu uliyekuwa na kila kitu. K Jones akaja akasema achana naye huyo mamaangu, achana naye huyo mamaangu. Kuna huyu akaja akasema Aisha, nenda kawazalie wewe. K Jones akaja akacheka na kusema kabisa. Huyu akaja akasema Aisha, mtoto wa kike tena una ujasiri wa kusema hivi, futa hii comment. Mtoto sio embe kwamba yeyote anaweza nunua mtoto, ni riziki kama ilivyo uhai, ndoa na kuendelea. Allah anachagua wa kumpa mtakaye kwa wakati anaotaka yeye. Kwa hiyo acha kuingilia mipango ya Mungu. Mwingine anasema Aisha, mwanamke mwenzangu, unakuwa na ujasiri gani wa kumuuliza mwenzako hivyo? Mtoto ni riziki na riziki anatoa Allah. Kama wewe umepata mshukuru Mungu, na wawe wenye heri na wewe. Ipo siku na yeye atapata. Tunakupenda K Jones. Mwingine anasema Aisha, kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Mwingine anasema Aisha, kama wewe una mtoto muombe sana Mungu yasije akakukuta au ukajikuta mgumba ghafla binivu. Mungu hadhihakiwi my dear. Mwingine anasema Aisha, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, bado una nguvu ya kuandika ulichokiandika. Huyu anasema Aisha, Mungu ndo mpaji bwana. Aisha, sio vizuri kabisa hiki ulichoandika. Aisha ndo maana alisaidia sana mwanaume kumpigia kampeni kwamba ndio maana alisaidia sana mwanaume kumpigia kampeni. Mungu amjalie apate mtoto ili ajue maumivu ya kupigia debe. Okay, huyu ameandika vitu vya siasa. Anasema Aisha, muhimu wana furaha, kwani kuna mtu anayependa kukaa bila mtoto. Muombe sana Allah kuepushe na hiyo roho chafu yako. Aisha, miaka yote uliokuwepo duniani na peponi unaweza usiingie miaka yote ulionayo. Umeshindwa kufanikiwa kama kina Bakhresa au Mo Dewji. Unajua kwa nini kila riziki anapanga Mwenyezi Mungu na sio wewe? Unaweza jikuta una watoto ni kwamba unaweza kuta una watoto ni Mwenyezi Mungu akawa kwamba unaweza kuta una watoto na Mwenyezi Mungu akawachukua wote saa yeyote atakapotaka, alafu ukajikuta unaanza moja kama wao. Jitahidi sana kuvaa viatu vyao kabla hujawaumiza na kuwaliza. Swala la mtoto ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anatoa. Wewe unaweza ukahisi ni mtoto ila ukienda kwenye ulimwengu wa roho, mtoto ni roho. Mwenyezi Mungu bado hajataka kuwapa hicho kibali leo, maybe kesho atawapa. Je, wewe umejiandaa na kesho yako? Umejiandaa na majaribu kesho? Nyamaza. Muda mwingine ukikosa cha kuongea ni bora ukakaa kimya. Mwingine anasema Aisha, hakuna anayependa kama una mtoto, mshukuru Mungu na uwaombee ambao hawana, Mungu ndio mtoaji. Mwingine anasema Aisha, karama ya Mwenyezi Mungu na wewe kama una hiyo ni karama ya Mwenyezi Mungu na wewe kama una watoto, Mungu akuwekee inshallah, asije akawachukua kwa pamoja. Aisha, jamani Aisha, huo unachagua maneno ya kuongea, usiwe unaumiza binadamu wenzako kama hivyo. Mwingine anasema Aisha, yote ni mipango ya Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mwingine anasema Aisha, wazalie wewe, sijui unadhani kuna mwanamke hatamani kupata mtoto kwenye ndoa yake? Aisha, usirudie tena kumwambia mtu mwingine hivyo hata siku moja. Unaweza kuwa na watoto 5 au hata 10, Mungu akaamua kuwachukua wote kwa pamoja. Usidhihaki mtu kwa sababu ya uzazi, Mungu ataja kukushangaza. Aisha, Mungu anaweza kuchukua hao wako wote na ukabaki huna mtoto wewe. Aisha, unazikwa na wanao, kwamba unazikwa na wanao litakurudia kwenye kizazi chako. Kila riziki kumbuka, Mungu ndio mtoaji. Kikubwa wapo ndani ya ndoa hawana muda kwamba hawazini na muda ukifika watapata. Mwingine anasema Aisha, wewe mwenyewe watoto, kwamba wewe mwenye watoto na asiyekuwa na watoto wote tukifa je, kuna makaburi ya tofauti? Shukuru wewe na majaliwa yako, kila mtu anacho alichojaliwa na usijifananishe. Aisha sema asante Mungu unaye, maana mtoaji ni Mungu. Akuomba usipate kama unaoshukuru. Umuombe Mungu awatunze. Ana maana gani huyu?